Wasarraha, na akaweka wazi, biwujubi taatihim, kwa uwajibu, kutokana na uwajibu wa kuwatii wao watawala, fi ghairi ma'siyati llah azza wa jalla, katika masala ambayo hayamuasi Allah subhanahu wa ta'ala. Mtawala vyovyote awavyo, mtawala akiwa dhalim, akiwa sio dhalim, akikuamrisha madhara ashakuwa mtawala nchi kwa njia yoyote aliyoingia, akiingia kimabavu, akiingia kidemokrasia, akiingia kihalali, akishakuwa mtawala akikuamrisha katika mambo ambayo hayamuasi Allah wala haiasi dini, basi takana umtii, na akikuamrisha mambo ambayo yanamuasi Allah subhanahu wa ta'ala, utakikani kumtii. Jamaa zenu, siku moja imetokea kule markazi Quba kule, alikuja rais. Sasa baada ya kuja rais, wao wanaitakidi kwamba picha ni haramu, na ukisema kitu kwamba ni haramu, ukisema kwamba hii haramu, kinyume chake ukifanya unapata dhambi. Na tuna hadithi za Mtume zimetuelekeza na maneno ya wanachuoni kwamba mtawala usimtii katika nini? Katika haramu. Umtii katika nini? Jambo ambalo si haramu. Basi alipokuja rais bwana, alishukuliwa picha bwana siku hiyo, msikiti mzima bwana, tena wanajitoa kimbele mbele hivi. Sasa nyinyi mnasema haramu, ikiwa nyinyi mnasema haramu, sasa itahalalika vipi halali? Kwa sababu kaja mtawala nitahalalika halali. Sasa watu sometimes wanakuwa wanapinga vitu alafu wenyewe vinawagonga, vinarudi wenyewe wao, na hii inaonyesha kwamba hawana msimamo. Yeye mtasema picha haramu, kinyume chake ukimtii mtu kwenye jambo la kupiga picha unapata dhambi kama ukisema picha haramu. Sasa inakuwaje kwamba dini inatufundisha mtawala hatiiwi katika mambo ambayo ya nini? Ya haramu, alafu nyankuja rais msikitini kwa sababu mtawala tu. Sasa nyie mashehe, mtawala nataka kuelekezwa na nyie wenye elimu ya dini, mwelekezeni. Sharia inasema hivi, picha haramu kwa mujibu wa ushahidi kadha, picha haramu si kadha, lakini nyie mmetulia mnashukulia picha. Hii inaonyesha kwamba msimamo hamna, mmekalia maslahi tu, hamna usalafi wowote. Jamaa akajitokeza kimbele mbele sasa kule vichwa yu wanachukuliwa picha. Mimi niko Saudi nilipoona nilicheka sana. Ah, jamaa hawa si mchezo.